Aende akamwangushe bungubungu.
Ndiyo, dume la shoka kabisa.
Sasa wewe Nondo unampangia mkulu cha kufanya.
Mimi simpangii, lakini kama ataanza na kafara asilikatae jina la Aisha Kibinu.
Kaka tena nimi wedogo we, matusi hayo. Sasa mimi naanza na kafara, na kafara utakuwa ni wewe Nondo.
Toba, kaisha huyu.
Linatoatoa mimacho tu.
Unatoa mimacho kumbe muoga.
Unashangaa nini cha uoga wewe?
Mimi sishangai shangai kwamba naogopa, hapana. Namshangaa huyu mkulu wenu anavyofyoma.
Kufyoma ndo kufanya nini?
Kutoa upepo haramu, upepo wa najisi.
Ndo upepo gani huo jamani?
Kama huna di mbili huwezi kunielewa.
Bikachala, tuambie mwenzetu, ndo upepo gani huo?
Mnaniuliza mimi tena? Mimi sina chochote ninachokielewa. Haya ndo madhara ya kukaa na watoto 2000 kilingeni.
Huyu katukana.
Kamenitukana hilo ni tusi bila shaka. Akisema upepo najisi anamaanisha usuzi. Dogo ana matusi yasiyokuwa na formula takataka kuendelea we.
Safi kabisa. Mkuu na D mbili eh?
Kwa nini?
Kwa sababu nimeona umeweza kufafanua vizuri kabisa. Hao wenzako vichwa mpeleso hawajaelewa chochote.
Kwa hiyo we hapo Nondo ulikusudia kumtukana mkulu kweli, si ndio?
Hapana, mimi sijamtukana. Idea yake ya kutaka kunitoa mimi kafara ndo takataka kupitiliza. Na mimi nilishamwambia kama yeye atashindwa kufanya kazi iliyomleta hapa na kung'ang'ania kutoa kafara, basi alikubali jina la Aisha Kibinu.
Sasa kwa nini hilo jina?
Kwa nini Aisha Kibinu? Kwa hiyo hakuna jina lingine unaweza kunipatia hadi uniite mimi Aisha Kibinu? We mtoto, hebu kuwa na adabu. Tuheshimiane we.
Nenda kafanye kazi iliyokuleta.
Tuheshimiane.
Bimlole, mtoto wako ana tabia mbaya. Hasikii la mkubwa wala haogopi. Yaani anamjibu mjomba Nchumali anavyotaka yeye. Haogopi lolote lile. Huyu tabia kachota kwa nani?
Mimi hata sijui kwa kweli, maana kwenye ukoo wetu sisi hatuna kichwa chepesi kama hiki. Kwenye ukoo wenu hakuna mtu mwenye D mbili zaidi ya mimi.
Matusi hayo.
Ashatukana.
Tena katukana ukoo mzima. Nzuri.
Toto lina matusi namna hii alafu bado mnaliangalia tu. We Nondo, hebu ondoka hapa, unafanya nini?
Ko, eti ananiuliza mimi tena nafanya nini? Nikuulize wewe bibi kizee, nyie wa bibi mnafanya nini hapa Kilingeni? Hali ya kuwa wenzenu saizi wanalea wajukuu, nyie uchawi tu kuoga.
We mtoto, tutake radhi.
Ui, tutake radhi.
Niwatake radhi, mmeoga?
Haya.
Nawauliza swali, mmeoga?
Maswali gani hayo anamuuliza mama
Hana adabu huyu mtoto nyinyi.
Hamjaoga?
yake?
Hebu nendeni mkaoge huko.
Ota tena kuhungila lini?
Ui.
Bila shaka haya ni malezi. Yeye udogo hajai hata kwenye kiganja changu. Hata sijui nimfanye nini mimi. Haya ni malezi. Bimlole, umeshindwa kumlea mtoto katika misingi ya heshima. Hatuheshimu, anatukana mtu yoyote na anatukana tusi lolote analolitaka. Je, hii ni kafara sio kafara?
Kafara hiyo.
Nauliza kafara sio kafara?
Ni kafara.
Kafara.
Kafara ya nyokwe.
Mmesikia vyombo hivyo sasa. Bimlole, mfunze mwanao.
Mimi nimeshindwa, nimeshindwa kwa kweli. Asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Mimi nakuachia wewe mjomba Nchumali.
Mimi usiniachie Bimlole, kwa maana nitamfilimba ulembe ambao haujawahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa dunia.
Huo ulembe wa kistafu ninja namna hiyo sijawahi kuona na mimi katika ulimwengu huu wa dunia. Nina hamu ya kufilimbwa huo ulembe. Nionyeshe mjomba Nchumali.
Hapa una mtoto.
Huyu mtoto kashindikana nyinyi.
Masikio katia pamba, asikii kabisa.
Nendeni mkanshitaki.
Bimlole, Bimlole, hapa mtoto huna. Na kuhusu malezi, ndugu yangu, umefeli. Mtoto si mtoto, huyu ni zinduna, hana tofauti na tofali. Angekuwa wa kwangu mimi ningembadilisha na nguna, au ningempeleka Mbeya akalime mchele Mbalali.
Jamani, kumbe tuna mlumbi kabisa, mtu wa fasihi anayajua mashairi kinagaubaga. Kwa kweli, Mungu akupe nini mjomba Nchumali? Umepewa kila kitu. Umepewa fasihi, umepewa ujasiri na ukatili. Na mimi pia nitoe kongole zangu. Kwa kweli mjomba Nchumali unatunogesha. Licha ya kuwa kwamba wewe ni mkulu, tunakutegemea katika vita hii dhidi ya bungubungu, lakini pia unatuburudisha hapa Kilingeni. Tunaishi kwa raha, mustarehe. Somo nimelipata. Kwa kweli mimi malezi yamenishinda na nimezaa tofali kweli.
Usinituse mama, ujue.
Nisikutusi nini? Wewe ni zinduna na ni bora hata ningekubadilisha na nguna.
Kwa hiyo mmeamua kunichambua kwa mashairi mapira nyie.
Sisi sio mapila.
Usituite hivyo.
Nyie ni mapira, vibibi viwili, wazee wa maana kabisa nyie. Mngetakiwa sasa hivi mnalea wajukuu, mnazungumza mambo ya maana yenye msingi, lakini nyie kazi yenu kusifia mashairi tu, kuoga.
Nani hajaoga? Umeoga pila wewe.
Sasa mnabisha nini? Mmeoga leo nyie? Bi Kachala umeoga?
Nimeoga.
Hujaoga pila we.
We Nondo kigoli mwari, hebu tuliza kichuchuri.
Mimi sio kigoli mwari.
Hiki kilinge ni cha mabumburi, kama kimekushinda nenda kasukume matorori.
Matoroli ya nyokwe, hili nalo kuimba mashairi tu, kwenda kuichukua kasiri kwa bungubungu. Kusema kweli hapo nondo sikupingi, ni ukweli mtupu. Hapa tutakuwa tumeleta mtumbuizaji, mtu wa shughuli na sio mtu wa kwenda kutusaidia kuichukua kasiri kule kwa bungubungu. Toka aje hapa huyu baba, kazi yake ndio hiyo hiyo, kupangilia vina na mizani tu basi.
Binti Kanga Lubeta na Omari. Eti mjomba Nchumali mtumbuizaji, mtu wa shughuli. Mimi sio mtu wa shughuli, ni katili bumbuli lililopitiliza. Sasa natoka kwenye mashairi narudi kwenye ukatili. Tunaanza na kafara.
Sawa Aisha Kibinu.
Mimi sio Aisha Kibinu.
Wewe si unaanza na kafara?
Ngoja niachane na kafara, naenda kumvulundula bungubungu live bila chenga mapila.
Sasa mbona tuita mapila?
Sio wote sasa.
Nyie wote ni mapila tu kwangu. Chifu Mkulu, heshima yako baba. We umeiona wapi? We ni pila kweli, heshima yangu ipo siku zote. We niite tu chifu, halafu nieleze ni kitu gani kimekuleta mbele yangu.
Ni fedheha Mkulu, ni fedheha pamoja na udhalilishaji na dhihaki iliyopitiliza. Kitaa kizima ni nya kitope, nya kitope. Watu wanalalamika pamoja na kuicheka kasri hii kwa sababu ya tukio la kudondoshewa kitope kwenye kiti cha chifu. Huo ni udhalilishaji mkubwa.
Ha. Kumbe wanajamii washaipata hii, wameinasa. Oi mie. Huu ni udhalilishaji mkubwa kwa kweli. Kitope kilidondoshwa kwenye kiti, lakini waambie kiti ni kisafi, kimesafishwa.
Mkulu, tayari mbunyeto iko saiti.
Oho. Ngoja nimalizane na huyu bwana, nakuja.
Mkulu, tumejaribu kueleza hivyo kwamba lilikuwa ni tukio la ghafla na kila kitu kimekaa sawa, lakini wameshikilia tu kwamba huo ni udhalilishaji mkubwa na hii ni historia ya kipekee. Kasiri kubwa kama hii kudondoshewa nya kwenye kiti cha chifu, huu ni udhalilishaji.
Usinichanganye bwana, kwani wewe unatakaje?
Sio mimi Mkulu, ni wanajamii wamesema hawakutaki Chifu Kitope.
Aha, mimi Chifu Kitope. Uwi, sasa nakutuma mjomba, niletee sampo tu mmoja ili aje anionyeshe ukitope wangu mimi bungubungu. Usitoe macho, nenda kafanye nilichokutuma. Mimi acha nikapunguze uzito. Baada ya hapo kuna vijana wawili wa kuchapa kube. Sasa hivi ni ukatili tu, roho mbaya mbaya kwenda mbele mbele.
Mwahija, mimi nimelishwa keba, sijitambui. Hiki si kitanda wala chumba ambacho nalalaga na mume wangu Kombo. Hapa ni wapi? Mazingira ni mapya kabisa kwangu haya. Walinifanya mateka na kunifanya zuzu, sijitambui. Kombo, mme wangu.
Unajitambua sasa Mwahija?
Mme wangu, yani hapa fahamu ndo zilikuwa zinaanza kurudi na kutambua kwamba mimi ni mateka na nipo sehemu ya hatari sana.
Ni hatari kweli mke wangu. Sijui nikuulize, hajaichapa?
Kuichapa nini?
Jiongeze mke wangu na kuuliza mambo ya kikubwa. Bungubungu hajaichapa?
Mimi nilikuwa sijitambui mme wangu, kwa hiyo sijui kama kaichapa au la, lakini toka nianze kujitambua hajaichapa.
Kiujumla tu tuseme mke wangu kwamba hajaichapa. Bado futa umelitunza, uko sawa. Sasa tusipoteze muda kipenzi changu. Hii sehemu ni hatari, yule bwana asikukute hapa. Uondoke urudi kwenye kasri yetu.
Sasa naondoka napitia wapi mme wangu? Huko nje wamejaa maaskari mtupu.
Niachie mimi hilo Mwahija, hakuna haja ya kupita mlangoni. Wewe utajikuta tu upo nyumbani.
Mbunye mbunye mbunyeto. Mbona Kombo wewe? Wewe si ndio uliodondosha kitope kwenye kiti changu? Umeniachia fedheha, laana, sifa mbaya kwa wanajamii. Leo umejitokeza mwenyewe. Iko wapi mbunyeto yangu iliyokuwepo hapa kitandani? Maana nilikuja kupunguza uzito. Baada ya kukuta mbunye na kukuta wewe Omari Kiduo.
Umechelewa sana bungubungu Salma wewe.
Mke wangu nishamrudisha nyumbani. Waswahili wanasema kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako, na kweli umemkuta mwana si wako. Mke wangu nimemrudisha nyumbani na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mke wangu nimemkuta kalitunza futa safi, hujaichapa.
Oh. Unajua we bwana ni togwa. Tena togwa mnyweso halijawahi kutokea. Eti sijaichapa. Ndo kakudanganya hivi. Nishaichapa. Yaani hapa nilikuwa nakuja kufanya marudio tu.
Usinipe pressure, hujaichapa. Mke wangu katamka kwa mdomo wake. Nimemuuliza vipi, sehemu zote ziko sawa? Akasema ndogo kule nani kila kupo sawa, hujamfanya chochote, hujaichapa.
Wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi bwambwalu la siku zote. Acha kumsikiliza mke wako, kwa maana alikuwa hajitambui. Alikuwa hatambui lolote linaloendelea. Nishaichapa.
Astaghfirullah lazim. Uwi.